Ile faini waliopigwa na CAF, lile rungu zito lililokuja kutoka shirikisho la kabumbu barani Afrika, zipi athari zake?
Kwa sababu wao wenyewe watakosa ile raha ya kwenda kuangalia wachezaji wao uwanjani, lakini klabu itaingia hasara kulipa faini kubwa kwa ajili ya makosa ambayo yalipaswa tu.
Dola 40,000 ni nyingi sana, ambapo ingeweza ikatumika katika mambo kadha wa kadha ndani ya klabu ya soka ya Simba. Ingeweza kusaidia labda kulipa mishahara ya wachezaji, ingeweza kusaidia labda kununua vitu kadha wa kadha vya kimatumizi, labda nauli. Kama nauli, tunajua nauli ni kubwa sana za kusafiri. Tumeona Simba, Yanga wamekuwa wakisafiri kwa kuunganisha ndege,
Hili jambo limeibua hisia kwa watu wengi sana. Unajua, kwa mara ya kwanza Simba anapigwa faini na CAF. Tulizoea kuona kwa Waarabu tu huko.
kwamba mashabiki walio wengi ambao wanaisapoti Simba Sports Club waliomba kwamba kama vipi hiyo dola 40,000 tuchangie wenyewe.
Hii ni mechi ambao wao wana nafasi kubwa ya kufuzu. Wako nyumbani, wana faida kubwa, wana mashabiki, uwanja wa kwao, kila kitu cha kwao. Hiyo ni faida mojawapo kwa mashabiki wa Yanga na wachezaji wa Yanga pia.
MC Alger ana alama 8, Yanga wana alama 7. Lakini MC Alger katika magoli yupo vizuri. Yanga amefemea kidogo katika upande wa magoli. Kwa hivyo akili ya kocha wa MC Alger atakayokuja nayo, atakuja na akili ya kupaki basi.